Ilikuwa nimesimia.
Wakati baada yule mgambo kuniweka pingu.
Mchungaji wa kanisa la Wanafunzi wa Yesu Kristu lililopo katika kijiji cha Ilikidinga wilayani Arumeru mkoani Arusha, Donald Malya amedai kukamatwa na askari mgambo na kufungwa pingu akiwa kwenye ibada ya asubuhi, huku mzee wa kanisa hilo Mama Inoti Musa akidai kupigwa na askari mgambo hadi kuzimia, ambapo chanzo chake kinadaiwa ya kwamba ni kutokana na kanisa hilo kutoa sauti kubwa wakati wa ibada.
Majina naitwa Bishop Donald Malya, ni wa makanisa ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Mimi ni kama mwangalizi wa makanisa ya wanafunzi wa Yesu Kristo, na nafanya huduma yangu kitongoji cha mtaa wa Laiza, na nina maombi kidogo ya muda mrefu kidogo ya Morning Glory ya kuanzia saa 12 kamili na mpaka saa 1 ndani ya lisali moja. Na maombi hayo ni kwamba kuna vyombo ambavyo navitumia lakini vilishapimwa na NEMC na sauti yake wakaiweka volume ambayo inatakiwa. Sasa leo asubuhi wakati nimeamka naanza tu maombi, yamefika kabla ya saa 1 nikaona mgambo amekuja akasimama kwenye lango. Wakati huo naendelea kuomba, akaja akarukia ndani akakamata nyaya za vyombo akangofoa ngofoa, ndipo sauti ilivyoachilia kutokuwepo na sauti. Sasa wakati najaribu kuweka mambo vizuri pale, ndio akanirukia na mwenyekiti wa kitongoji akiwa kule langoni kule, akanirukia akaniweka pingu. Kuniweka pingu sasa huyu mama ambaye ndio analalamika kwa kulia, yule mama ndio alikuwa anakimbilia sasa kwenye maombi, ili akishaingia kwenye maombi ndipo aendelee na shughuli zake za kazi za mikono. Wakati baada yule mgambo kuniweka pingu, ndio yule mama akawa anakimbilia kanisani sasa, ndio amefika hapo langoni na anataka kuingia kwenye hema la kuabudia. Wakati anaingia sasa, ndio yule mama kuona kwamba tayari mchungaji ameshawekwa pingu, akatafuta simu mfukoni. Wakati anataka kutoa simu mfukoni, sijui alitaka kumpigia, sijui ni mtoto, sijui ni nani, yule mgambo ndio akamkamata, anataka kumnyang'anya simu. Ile mama anang'ang'ania simu, ikawa kwamba amempiga kofi, nafikiri amempiga makofi mawili. Alafu mama akawa anang'ang'ania bado simu, ndio akampiga ngwara akaanguka chini. Yule mama amekaa pale chini amezimia karibu dakika chache. Nikamuita mama mmoja anaitwa Mama Pendo. Nikamwambia Mama Pendo, hebu mkimbilie huyo mama, nenda kampepee. Yule mama akaita mtoto pale, wakawa wanampepea yule mama, akawa anampepea. Baada ya muda fulani hivi kama dakika 20 ndio yule mama akaanza kuzinduka.
Okay, kilichowaleta hapa ofisini ni nini?
Ina maana kwamba kilicholetwa hapa ni kwamba nimeletwa kwa sababu ya kusema ni sauti. Ni sauti. Lakini nikajitetea nikasema kwamba NEMC walishapima sauti. Na sasa hiyo sauti inatoka wapi na wakati NEMC walishapima sauti? Kuna hatua yote aliyochukuliwa, ila tu mimi nashangaa nimepigwa faini ya kusema kwamba nimemsumbua mgambo, na nikaambiwa nilipe hela mgambo pamoja na aliyebeba vyombo shilingi 35,000.
Ilikuwa nimeamka asubuhi alfajiri saa 12 tunafungua ibada. Nikatoka nikamkuta mchungaji. Mchungaji ilikuwa anaomba. Nimefika katikati ya njia nikasikia sauti imetulia. Nikaenda nikakimbia nikamsikia huyu mtoto analia. Nikasema ni umeme ndio imepiga shoti. Nikakimbia nikamkuta mgambo amemshaweka mchungaji pingu. Nikasema, nikamwambia mama moja, kwa nini eti ni nini ndio inaendelea? Sasa yule mgambo akanikamata akaninyang'anya simu, kwa maana nimechukua simu ili nimpigie washirika zangu. Nikampiga simu, baada ya kushika hivi akanishika, akanikamata, akanipiga kofi mbili za ajabu. Akanipiga kingine huku. Nikamwambia kwa nini unanipiga? Akanipiga feru, akaniweka chini. Sasa ni mama moja ambayo ilikuwa ika hapo, naye sasa ndio anajua taarifa yao, maana mimi sijui. Na sisi hatupigi kelele. Ilikuwa tunaomba maombi ya kawaida, maana hatuna sehemu ya kwenda. Ilikuwa tunakimbilia ibada. Kama mtu una mzigo, inatakiwa ufike ibada utoe mzigo yako. Sasa kwa nini wanapinga? Ilikuwa nimesimia na kuna mama ambayo ilikuwa hapo. Kama kanisa inachukia tutaenda wapi?
Mimi naitwa Joseph John, ni mwananchi wa hapa Kidinga. Kilichonikera mimi, kwa nini mgambo wa kiume akamwaresti mwanamama na sio jinsia moja? Unaona kitu kama hicho eh? Na hapa mtaani kwetu kuna migambo Wanaweza wakashika bangi, alafu hiyo bangi wakachukua wakapiga watu faini, hiyo bangi wanabaki nao wanaenda wakauza. Na uongozi huko, hiyo kitu sio sahihi. Tumechoka kunyanyaswa.
Mwenyekiti wa kijiji cha Ilkiding'a Alex Losivu amesema kuwa kanisa hilo limekuwa likipiga kelele bila kufuata utaratibu na kueleza kwamba kama viongozi hao wanaona hawajatendewa haki wanaweza kwenda polisi.
Majina yangu naitwa Alex Losevu Lukumai, mwenyekiti wa kijiji cha Ilkiding'a. Kutokuelewana ni mchungaji kutofuata utaratibu. Kila kitu iko chini ya mamlaka na askari ameshampa utaratibu. Kama mtu amepigwa afuate utaratibu. Kwa nini amepigwa? Kanisa tunalijua, lakini kanisa kwanza limeshafungwa kisheria. NEMC wameshalifunga. Lakini si tukasema hakuna sababu ya kufunga huduma. Haendelee, lakini afuate nini? Utaratibu. Si hatuwezi kufunga. Ukelele. Unajua kila mtu ana simu yake ya kuabudu. Na makanisa yako mingi. Kwa nini tu mchungaji huyu ndiye analalamikiwa? Makanisa yako mengi.